Okay, kama wewe ni mfanyabiashara, right, umejiajiri mwenyewe au umeajiriwa ofisini, alafu unaona kama matamshi yako yanakutosha, eh? Japokuwa ni kitu kinachofanana na Kiingereza lakini umeridhika nacho, ni sawa, haina tatizo, kwa sababu mwisho wa siku ukipata aibu unapata aibu wewe, aibu inaishia kwako. Lakini kama wewe ni mwalimu, mwalimu wa chuo, sekondari, shule ya msingi mpaka huku chini kindergarten, sio sawa, sio fair kuwa na matamshi mabaya. Sana sana nazungumza na walimu wa shule ya msingi kushuka chini. Sio sawa kuwa na matamshi mabaya, kwa sababu aibu haishii kwako. Unakuwa hujiharibu tu mwenyewe, unaharibu na watoto wa watu ambao wazazi wao wamekuamini, wamekuletea uwafundishe. True story, kuna siku nilikuwa na rafiki yangu fulani hivi, rafiki yangu anamiliki English medium somewhere, so akanialika, nikaenda pale, tulikuwa tunapiga story. So nikamsikia mwalimu wa ile shule pale English medium anawafundisha watoto, anawaimbisha alikuwa so, either either neither neither. Nakumbuka alisema nini, oasis oasis. Alafu kuna mtoto pia akawa anakuja ndani anamwambia enter, just enter, no problem, just enter. Kidogo nimfuate yule mwalimu nikamwambie kwamba asiwe anaharibu watoto, asiwe anafanya hivyo, lakini nikaheshimu ugali wake, nikaachana naye na hata sijamsemelea kwa bosi ambaye ni rafiki yangu. So umeona hapa unavyoharibu hawa watoto. Mtoto anakuwa akijua kwamba kuingia ni enter, ile pale inatamkwa either, ile nyingine neither, oasis, kumbe ni oasis, alafu kuingia inakuwa ni enter na sio enter, inakuwa ni neither au neither na sio neither, either au either na sio either. Ukija kumwambia haya huyu mtoto akiwa mkubwa, right, ni ngumu kukuelewa, na akikuelewa ni ngumu kubadilika, kwa sababu tayari wewe ulishamuharibu huku nyuma. So kama mwalimu, ipende kazi yako, fanya kazi yako vizuri, fanya kazi yako kwa uweledi. Wazazi wamekuletea watoto, wafundishe, wafundishe vizuri. Hii itakusaidia wewe kwenye kazi yako, lakini pia itawasaidia hawa watoto kwenye maisha yao ya huko mbele, right? Bahati nzuri tayari kuna kitabu cha The Sounds. Hii ni kitabu cha matamshi ambacho kitakuongoza wewe kutamka kila neno la Kiingereza, right, vizuri kabisa. Na bahati nzuri mimi mwenyewe ndio nitakuwa na kufundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho hichi kitabu na kutamkisha mwenyewe na kufundisha mwenyewe namna ambavyo Kiingereza kinapaswa kutamkwa, right? Gharama ya kitabu ni shilingi 30,000 tu. Kinapatikana kwenye hard copy na soft copy na kinakufikia popote pale ulipo. So piga simu namba 0753544544 kupata kopi yako ili uache kuzungumza kitu ambacho kinafanana na Kiingereza, lakini pia uwasaidie hawa watoto kuzungumza Kiingereza kizuri. Pia kwa wazazi, unampeleka mtoto wako shule ya English medium au sehemu nyingine yoyote ile ya Kiingereza, hakikisha huyu mtoto anazungumza Kiingereza na sio kitu kinachofanana na Kiingereza. English medium zimekuwa nyingi sasa hivi, it's a good thing, kitu kizuri, lakini je, hicho Kiingereza ambacho wanakitangaza wanakifundisha huko? Fuatilia na wewe, inabidi uwe na hichi kitabu, kwa sababu bila hichi kitabu hauwezi kujua kwamba go sio go, right? Mimi naitwa Mtumba jamani, bila shaka kupitia hichi kitabu nitawaokoa walimu wengi zaidi na kitu kinachofanana na Kiingereza out there, right? No bad blood, no hard feelings. Karibu.